Habari njema kwa wauzaji na wanunuzi wa bidhaa za used kutoka Dar es Salaam. Je, una vitu nyumbani kwako ambavyo huvitumii tena? Sasa hii ni fursa. Tunanunua na kuuza vitu vilivyotumika majumbani, yani nguo za kike na za kiume aina zote, ziwe za watoto ama za watu wazima, viatu, pochi, mabegi, meza, vitanda, makabati aina zote, makochi, TV, baskeli pamoja na michezo ya watoto, furniture, bila kusahau zile nguo zote za maharusi ambazo unaziuza tunanunua, pamoja na vifaa vyote unavyotamani kuviuza, basi njoo kwetu tunanunua. Angalizo, vitu viwe katika hali nzuri. Tunapatikana Buguruni, Malapa na Vingunguti. Wasiliana nasi kupitia kwa simu nambari 0754222201 au 0653448383. Namba hizi zote zinapatikana kwa WhatsApp. Sasa unachotakiwa kufanya ni kupiga picha bidhaa yoyote unayotaka utuzi kwa umakini na kwa kiwango kizuri kabisa, ili picha ionyeshe uhalisia wa bidhaa yako. Kumbuka, tunanunua ama kuuza bidhaa kwa makubaliano maalum. Unaweza kutufollow kwenye
Yes, bado tuko Buguruni na nimekutana na mwamba mmoja ambaye anakuwaje?
Ah, fresh fresh mwanangu. Kama nipo fresh mwanangu.
Mbona umenuna sana mwanangu? Ah, ndio ulivyo.
Ah, kawaida.
Au sio? Unaitwa nani?
Mimi kwa jina naitwa Steven.
Steven. Steven ni mwenyeji wa mtaa huu?
Mimi mwenyeji wa mtaa huu.
Bwana sasa Steven, unajua mimi nilikuwa na swali moja. Unajua Steven, mimi nimejaribu kuzunguka mitaani mitaani huko, nimekuja kugundua moja ya watu ambao vitu ambavyo wanashindwa watu wa huku Buguruni, yani kama kimfano kampenda mwanamke. Sawa, kampenda kabisa. Wengi sana uwaga wanashindwa kumwambia, yani ikiwa kama anapita au ikiwa kama kamuona saa sehemu. Wengi sana wanakimbilia kuomba namba za simu. Wewe kwa upande wako vipi? Unaona mtu akufelifeli au?
Hapana. Hapana. Inategemeana na kumpenda vipi, labda au nani vipi. Kwa upande wangu labda mwanamke, labda sijakuelewa vizuri, labda ungerudia swali mwanamke.
Yaani nasemaje? Yaani kimfano wewe ukimpenda mwanamke, yani kama kapita hapa mathalani au sehemu umeona, uwaga unafanyaje? Yani unafunguka moja kwa moja au ndo mpaka uombe namba ya simu?
Kwangu, kwa upande wangu mimi sijawahi kumpenda mwanamke yeyote ambaye anapita. Huwa namtamani.
Unamtamani. Okay, sasa kimfano umetokea kumtamani.
Nikimtamani ndo nitamsimamisha, dada samahani kidogo nilikuwa na maongezi na wewe, afu ndo kama namba ya simu nitamuomba namba ya simu, afu baadaye tutaongelea zaidi.
Kwa hiyo kiufupi hatoki yani.
Hawezi toka. Anatokaje kwa mfano?
So unajitamba tu mbele ya kamera.
Ah, sio kwamba najitamba, anatokaje kwa mfano?
Kwa hiyo hata kama anapita hapa sasa hivi ile chap kamuona.
Dada samahani kidogo na maongezi kidogo na wewe, samahani bwana, mimi nimetokea.
So unaweza kumuita huyu pembeni yangu hapo, unaweza
Nimetokea kukulavu kidogo, samahani.
huyu pembeni unaweza kumuita.
Sasa kama alikuwa anapita mimi namuita fresh.
Huyu hapo mshtue tu.
Dada samahani kidogo.
Vizuri dada yenyewe anakuja hapa. Hebu dada kaa hapo mzuri. Watu wenzetu hapo mwanangu sasa.
Samahani kidogo dadangu kwa usumbufu. Mimi kwa jina naitwa Steven, sijui unaitwa nani?
Buna.
Unaitwa nani?
Buna.
Una mwenyeji wa wapi?
Iringa.
Iringa. Okay, I say samahani mwanangu. Mimi hapa nilipo nimetokea kukupenda, sio kwamba nimekuita kukukatisha safari yako ile, nimetokea kukupenda ndo nimeana maana yangu kukuita bwana. Samahani kidogo, tujiane kidogo. Mimi mwenyeji wa Musoma mimi.
Ah, nafurahi kusikia hivyo kama umenipenda nashukuru.
Hapa ulipo kwa Dar es Salaam unakaa wapi?
Nakaa Ilala.
Ilala. Ilala sehemu gani? Ilala kubwa.
Simba Center.
Msimbazi Center. Okay, mimi nakaa Kipunguni. Ukonga Kipunguni.
Ah. Sawa.
Sasa kwa sababu wewe ulikuwa na safari zako na mimi nilikuwa na michakato zangu, nahitaji namba zako basi, afu baadaye nitakucheki zaidi.
Ah, kiukweli mimi situmii simu.
Dada, usinibanie basi.
Kweli mimi sina simu.
Acha basi habari zako. Sasa unakosaje simu mle huo rafiki yangu? Au unanibania riziki yangu?
Simu ni maamuzi kama vitu vingine. Kwa hiyo mimi sijaamua kutumia simu.
Unanikata upepo kabisa mwanangu. Sasa unaona mpaka nimenyong'onyea ghafla.
Sina simu, labda kutaka tuongee, tuongee, tuelewane.
Sasa hata hivyo mpaka hapo siwe mtu mzima ushaelewa chochote kinachoendelea mpaka sasa hivi. Kwamba mimi kukwambia nishakulavu ndo tayari hivyo kwamba
Kuniambia unanipenda kawaida, hata kwa sababu hata mamangu ananiambia nakupenda mwanangu.
wewe ni mtu mzima na mimi mtu mzima, nikwambia nakupenda, ushajua kwamba kwa namna gani au kwa jinsi gani mimi nitakuwa nakupenda au mimi ningependa kwa siku ya leo bwana tuwe pamoja kwa siku ya leo, hata tutoke angalau dina tukapumzike sehemu, fanye mawili matatu ya kiutu uzima, si unajua?
Kama rafiki au umependa tufanye wote kazi. Yaani umenipenda tukafanye wote kazi au niwe ndugu yako, dada yako, rafiki yako. Unajua kupenda kuna aina nyingi eh. Unaweza kupenda mtu kama rafiki, kama ndugu, dada nimekupenda tu nilivyokuona.
Kwa mimi sijaelewa.
Ngoja funguko hujamaliza zote.
Mimi ndo najua hizo.
Hizo mbili tu. Wewe umesema kuna aina nyingi ya kupenda.
Labda uniambie umemaanisha ipi?
Mimi ningependa sana zaidi tu wote kimapenzi, labda nifunguke moja kwa moja.
Ah. Mbona sasa umecheka?
Nimetabasamu, ilo jambo lenyewe kulitoa, ilo neno lenyewe kulitoa sio lepesi.
Umefurahi nini?
Kwa hiyo lazima utabasamu kidogo uonyeshe kwa vidavi.
Kwa hiyo ukitoa lazima utabasamu kidogo.
Utoe mara vidavi kidogo.
Sasa mimi nikiwa mpenzi wako unaniweza kweli? Unaniweza?
Sasa kwa nini umefikiria hivi mpaka ukaniuza na kuweza? Kwa nini unanionaje?
Ah, sababu mimi nina mambo mengi sana yani. Si unaniona?
Kama
Yaani na matumizi mengi, unaweza kunihudumia?
matumizi mengi kivipi? Sijaelewa.
Yaani kwa siku mimi natumia hata 50,000, laki, 100,000 mimi natumia kwa siku tu.
Kwa 50. Kwa nini umenichukuliaje ulivyoniona kwamba hiyo 50 inaweza kawa jati kwangu au shida nini?
Na mimi ndo nakuuliza sasa hapo.
Au kwa sababu umeniona na kisimu cha uswaswadi hichi au?
Sasa mimi hata mimi kwa sababu sina.
Wewe simu si unayo kwenye mkoba tu unanibania kwa sababu una simu kubwa.
Sina. Sina kweli kwenye mkoba.
Ah, bwana.
Mimi sina simu.
Kwa hiyo kwa kifupi ni kwamba unasemaje wewe labda? Mimi ndio nishakutokea kwamba nimekupenda, nahitaji kuwa na wewe. Gharama yote mimi nitakubali kutoa, kama kusuka, kama kila wiki shilingi ngapi, mimi fresh.
Weekend watu wakapari.
So wa enjoy wenzangu tu, mimi pia nataka ni enjoy kama wenzangu wanavyo enjoy.
Ah, nataka enjoy na mimi. Sawa, haya tuongee niwe mpenzi wako sasa. Kama wapenzi wengine unavyoambia nini mpaka mtu anakuelewa, na mimi basi niambie hivyo tuongee.
I say mimi kusema kweli nimekupenda toka shape yako jinsi ulivyo, ndo maana mpaka nikalavu na wewe mpaka nimeamua kweli.
Kwa siku nikiwa sina shape, labda kama ni Mchina nimetoka kwa unipendi tena.
Sasa hapo si nitakuwa nishakupenda toka zamani, nipo na wewe.
Ah, wewe umependa shape yangu, hujanipenda mimi.
Peleka se nimekupenda, nimetamani shape yako ila nimependa zaidi kuwa na wewe.
Sasa ndio shaniambia umependa shape basi.
Ndio lazima mtu unapompenda.
Mimi sitaki mtu anishawishi hivyo bwana.
Mtu unapokuwa unampenda rafiki yangu lazima uwe na kivutio.
Kwa mwanangu nasemaje? Nikuachie kweli?
Uwe na kitu kimoja kivutio kicho, mwachie mwanangu.
Nimwache? Nikuachie kweli?
Sasa kuna shida moja rafiki yangu. Simu hauna sasa.
Ah, so si mimi namwacha hapa.
Fresh.
Eh? Okay, niko maeneo ya Buguruni na leo kama kawaida vile tunafanya ondoastress na nimekutana na mwamba mmoja.
Fresh.
Anaonekana mbona unajiamini sana mzee wangu?
Ah, niko poa tu fresh mwanangu. Unajua mtu ukiona jiamini, una afya njema, Mungu anajalia.
Siala.
Fresh, kila kitu kinaenda kama kawaida. Lazima ujiamini mazingira kama haya kwa sababu mazingira yenyewe yanastahili mtu kujiamini kivi namna fulani.
Mwili kubwa nini?
Mwanangu kama kawaida.
Unaitwa nani?
Mimi naitwa kwa majina naitwa Hassan Ali Kajuna Sipiliana kwa Nyankubanga kwa mtoza katatu na kwa Nkaliroga. Almaarufu Madevu.
Hebu rudia tena jina lako, acha masiara wewe.
Bwana utabidi unilipe mshikaji wangu. Kwa sababu hii jina ni hatari sana na afu ni adimu.
Kwa majina watu aka Madevu.
AKA Madevu. Kwa jina au kwa majina naitwa Hassan Ali Kajuna Sipiliana kwa Nyankubanga kwa mtoza katatu na kwa Nkaliroga.
Wewe ni kutoka kule Kigoma?
Hapana, BK moja hiyo.
Au BK Bukoba?
Bukoba moja hiyo.
Bwana umetisha sana. Bwana, sasa nimejaribu kufanya moja ya uchunguzi wangu mitaani, nimegundua bwana kuna watu wengi sana ikiwa amempenda mwanamke, sawa, akapita akamuona, anashindwa kumwambia nakupenda. Huko upendo wako imekuwaje? Wewe naye mpaka uombe namba ya simu au una feli feli na wewe? So maneno mengi afu kumbe kutongoza uwezi.
Hapana, inaangalika na mandhari na mazingira aliyopo mtu, kama anaruhusu kujiamini na kuongelea kile kitu ambacho nafsi yake inafanyeje kina pain. Lakini vile vile najiongelea kama mimi najiamini sana.
Unaweza kumtongoza?
Nikimuona mtoto mzuri kama huyu, hapana, siwezi kukubali apite rafiki yangu.
Atoki.
Atoki, anawezi kutoka kivyo vyote vile.
Atoki kweli? Hebu buna njoo, njoo, njoo. Buna njoo, ndio huyu hapa anakuja sasa, toke sasa. Wewe umesema atoke. Haya, kazi kwako sasa.
Mtoto mzuri, mambo vipi?
Poa.
Uko fresh?
Kwa fresh.
Mbona umependeza sana mama?
Kawaida.
Kawaida uongo? Sio kawaida kwa mpendezo kama hivi, sio kawaida. Mambo vipi?
Poa.
Bana mama anakuhitaji anakupataje mama? Kama nataka tukae sehemu tuongee mawili matatu, tubadilishane mawazo. Anakuhitaji anakupataje?
Sina hivi umeniona, hata hapa tunaweza kubadilishana mawazo afu mambo yanakuwa poa tu.
Sio kweli mama, lazima tuwe na mazingira namna fulani ya kukaa, tukarelax nini tu tubadilishane mawazo mawili matatu.
Hata hapa tunaweza kubadilishana au labda kama ukitaka suma tupishi.
Mtoto mzuri, sio kwa nia mbaya, ni kwa nia nzuri sana. Nahitaji muda wako tukae tuzungumze.
Mimi napenda vya hapo hapo, tukiongea tunaongea tumemaliza.
Hapana mama, kwa sababu mimi muda hauruhusu kuwa hapa. Unaweza hata ukanipa contact yako, nitakucheki tukae sehemu tuongee.
Mimi sina simu.
Una simu?
Basi poa mama, ila napenda nikuwekeza hata ofisini kwangu, ukifika tuweza tukakaa tukapata muda tukazungumza.
Sasa sikiliza hapa tumeongea na tukasema, ukasema kwamba akipita atoki. Sasa tena mbona unaomba swala namba ya simu, sijui ofisi, anatoka huyo.
Ah, sasa hatoki si. Sikiliza. Eh?
Anatoka huyo. Hebu twende bwana, au sina nguvu.
Hawezi kutoka, hawezi kutoka.
Haya twende. Asitoke sasa.
Yeah. Sasa baby, mimi naomba tukae tuzungumze, nitakulipa muda wako. Chochote kile unachokitaka nitalipia mama.
Mimi naweza kujilipa mwenyewe.
Naweza kujilipa. Kwa hiyo unamaanisha huwezi kunipa muda wako tukakaa tukazungumza mama?
Ndio huu hapa nimekupa mimi.
Bana, mtoto mzuri inaonekana wewe umeweka kifua sana. Na huyu mtoto mzuri inaonekana ashalipiwa yani kila kitu yani ndio maana anakinga, ndio maana umekinga kifua na anajiamini.
Huyu hajalipiwa.
Ila anavyojijua mimi na huyu mtoto alivyo asingechomoka.
Sasa mbona si ndio huyu hapo huyo?
Ndio tayari alivyoshazungumza, ila inaonekana kuna fulani kuna kitu nyuma
Wewe umemuelewa?
Ah, mimi sijamuelewa bado.
yake.
Hata ndio nakupenda nyoja litamka mzee wangu.
Unanielewa? Hapana. Vitu kama hivi unataka uwe faragha, mkae sehemu muongee tu. Alafu mwisho wa siku anaelewa mwenyewe mwenyewe.
Kiufupi umechemka yani.
Hamna, sijachemka bado.
Hebu mwambie nakupenda, mwambie.
Nakupenda bibi.
Asante.
Kweli. Na umenipenda mama.
Ah, umeniambia tu unanipenda, asante.
Kwa hiyo upendi mtu.
Ah, mimi binadamu mwenzangu nampenda tu kama binadamu.
Kweli.
Eh.
Kibinadamu tu.
Jamani, mtu akisema unampenda unamjibuje?
Nakupenda pia.
Asante, nashukuru.
Basi tu. Basi mimi sikupendi kama binadamu, nakupenda kabisa kama mtu kuwa na mpenzi wake.
Eh. Ah, kumbe. Sasa mbona hujaniambia muda wote unasema twende sehemu wapi umejizungusha?
Hapana, kujizungusha kote huko ni kuhitaji muda wa kuongea, kwa sababu hichi kitu ni faragha mama, sio kitu ni public ya kuongea mbele ya watu.
Mbona tu rahisi yani.
Lazima tukae sehemu tuzungumze tukiwa wawili.
Hebu nishawishi sasa mimi niwe mpenzi wako hapa.
Mbona unanipa njia tata ya kuonekana nishindwe mama kuwa na wewe?
Hapana, mimi ndo napenda hivyo vitu. Mimi naangalia na wanaume wangu kuna maneno ukiniambia tu mimi unanishawishi.
Kazi kwako.
Maneno kama yapi mama, unataka nifanye nini? Unataka nifanye nini juu yako wewe ili uamini kwamba kweli mimi nimeelewa mama?
Yeye nataka maneno ndio mshawishi.
Oh, mwanangu na mteja lakini huko.
Mteja. Basi kwa kifupi haina noma basi mimi nitakuachia au sio?
Haina noma, haina noma, nashukuru sana mwanangu.
Poa mwanangu, madevu wewe umechemka. Mimi naondoka naye pisi yangu hii.
Haina noma, haina.
Ningekuachia huyu.
Hamna. Wewe ushaweka kifua huku nyuma, ushaweka kifua ndio maana mimi nimechemka. Bibi ona anajiamini mwanangu.
Poa, haina noma mwanangu. Poa. Wewe umembwela.